Good morning Tanzania. Bwana mimi naitwa Caesar na nimepata bahati ya kuketi hapa Dar es Salaam Serena Hotel nikiwa na Managing Director wa taasisi ya PASS ambayo yenyewe imejikita kwenye masuala ya kusupport wakulima kwenye maendeleo ya kilimo nchini Tanzania. Nipo na Managing Director anaitwa Mr. Yohane Kaduma ambaye tunazungumza naye kuhusiana kidogo tu kuhusiana na kile ambacho PASS inafanya in case unaisikia kwa mara ya kwanza, lakini pia nini ambacho tunatarajia kukishuhudia leo ndani ya Dar es Salaam Serena Hotel. Mr. Kaduma, tuambie kidogo kuhusu PASS. Inawezekana kuna mtu ambaye kwa mara ya kwanza ndo anaisikia ili aweze kujua mnajishughulisha na vitu gani kama taasisi.
PASS Trust ni taasisi ambayo mwaka huu tunatimiza miaka 23 sasa hapa Tanzania, na ilianzishwa na serikali ya Denmark ikishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lengo lake kubwa ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba sekta binafsi ya kilimo inaweza kuendelea kukua vizuri, na haswa katika upatikanaji wa mikopo, kwa sababu huko nyuma sekta hii ilikuwa inaonekana kidogo kwa Kiingereza sema ni riski, haikopesheki kirahisi, na kitu kikubwa kilichokuwa kinaonekana kinazuia ni dhamana. Kwa hiyo kazi moja kubwa ya PASS ni katika utoaji wa dhamana. Kwa hiyo mtu anapokwenda kuchukua mkopo benki, na tunafanya kazi na taasisi 16 hapa Tanzania sasa, taasisi za fedha, na tunatoa dhamana ya kuanzia asilimia 20 ya mkopo mpaka asilimia 60. Lakini kama ni biashara ambayo inamilikiwa na wanawake au vijana au ambayo inaishi dhana hii ya kijani shirikishi, ukuaji wa kijani shirikishi, basi tunakwenda mpaka asilimia 80 ya mkopo huo. Na hii kazi tumeifanya kwa kweli mpaka sasa tumeweza kusupport katika kipindi hiki mikopo kwenye sekta ya kilimo ya takriban trilioni 1 na bilioni 600, lakini kufikia biashara zaidi ya 66,000, wadau wanufaika milioni 3,400,000, ambao kati ya hao asilimia 51 ni wanawake, na tumeweza kutengeneza ajira zaidi ya milioni 2,700,000. Na kwenye sekta hii, kwenye takwimu za karibuni, tunasema mikopo ya kwenda kwenye sekta ya kilimo, asilimia 21, 22 ya mikopo yote kwenye sekta ya kilimo hapa Tanzania kutoka kwenye mabenki inabeba dhamana hii ya PASS Trust. Lakini pia tuna huduma ya kusaidia watu katika maandiko, kuandaa, tunasema business plans, kuandaa maandiko kwa ajili ya biashara, kuangalia kilimo biashara wanachotaka kufanya na kuwasaidia kuandaa maandiko haya ya kuweza kuyapeleka kwenye taasisi. Tukikaa nao tukaona kweli okay, hii tunaona inakopesheka kwa namna hii, basi tunapeleka zile proposal kwenye taasisi za fedha kwamba sisi tunaona hapa kuna kitu kinawezekana, basi na nyie wenzetu fanyeni mchakato wenu muone kama huyu anaweza kukopesheka. Lakini tunatoa huduma hii sasa kupitia ofisi zetu. Tuna makao makuu hapa Dar es Salaam, lakini tuna ofisi iko Ruvuma kwa maana ya kanda ya kusini, iko Songea pale, kanda ya juu kusini ipo Mbeya, tuna magharibi iko Tabora, tuna Mwanza kwa maana ya kanda ile ya Ziwa, lakini pia tuko Morogoro ambayo inaangalia kanda hii ya kati na mashariki, lakini pia tupo Arusha kwa maana ya kanda ya kaskazini. Kwa hiyo tunatoa huduma zetu kupitia ofisi hizi.
Sawa sawa. Najua Mr. Kaduma tumekutana huko nyuma kabla hujajiunga na familia ya PASS katika nafasi ya Managing Director, kama mtu ambaye umekuwa kwenye financial institutions kwa miaka mingi, mzoefu wa muda mrefu, lakini pia umehudumu katika nafasi za juu kabisa kwenye masuala ya uongozi na usimamizi wa masuala ya taasisi za fedha. Najua mtazamo wa miaka mingi sana kama nchi, mtazamo wa taasisi za fedha ilikuwa ni kwamba mkulima hakopesheki, na nadhani imekuwa struggle kubwa ya nchi kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania wanafanya kilimo. Hiki ambacho kimekuja kufanywa kupitia PASS, unaweza kusema ni game changer kwa maana ya kuanza hata kusaidia pia kubadilisha mtazamo wa taasisi za fedha nchini?
Ni kweli kabisa kwamba PASS imekuwa ni game changer kwa sababu iliwezesha taasisi za fedha kupata confidence ya kuingia kwenye sekta hii ya kilimo, kwa sababu sio tu kwa maana ya kuleta dhamana, lakini kwa maana ya kuleta uelewa. Benki nyingi uelewa wa sekta ya kilimo hauko juu sana. Najua sasa hivi benki nyingi zimeanza kujitahidi na utaona taasisi za fedha nyingi zinaanza kufungua wanaita deski la kilimo Taasisi nyingi sasa zinafanya hivyo, lakini huko nyuma na hata sasa bado hatujafika, lakini huko nyuma ilikuwa ni ngumu sana. Mimi kwa benki ambazo nilikuwa nimekulia kwa wakati, ilikuwa sekta ya kilimo kaa mbali. Lakini ni kwa sababu ni kweli kuna changamoto nyingi, kwa sababu na maana tunaangalia hata ya mambo kukijanisha pia, ni kuangalia kwamba sekta ambayo inategemea mvua ambazo hazieleweki. Kwa hiyo kuna risks nyingi sana kwenye hayo, lakini PASS ikaleta uelewa, sio tu kuweka dhamana kwamba kama mtu akishindwa kulipa basi sisi tutalipa hiyo 20% au mpaka 60 au mpaka 80% ya mkopo, lakini kusaidia taasisi za fedha kuleta uelewa kwamba jamani, hii inawezekana, kwa sababu sisi tunakaa na hawa wakulima, tunakaa na wadau kwenye sekta hii ya kilimo, kwa hiyo tunaielewa, kwa hiyo tunaweza tukawaelewesha na hawa kwamba waweze kukopesha. Kwa hiyo kwa kweli PASS imekuwa ni game changer. Kuna watu wengi sana na taasisi nyingi sana ambazo zinasema mkopo huu tusingeufanya kama isingekuwa PASS, na wadau ambao wanasema nisingepata hizi fedha kama isingekuwa PASS kuweka dhamana yake pale.
Safi sana. Wakati tunaanza kuzungumza ulitugusia kidogo kuhusiana na kiwango cha fedha ambacho mpaka sasa kimsingi ni kama mmesha kisimamia kwenye swala la dhamana kuhakikisha kinakwenda kwa wakulima kwa support kwenye shughuli zao za kilimo. Katika kuendelea tu kujenga confidence kwa hao wasimamizi wa taasisi za fedha kwamba kumbe mkulima anaweza kukopesheka na anaweza kukua kwenye shughuli yake, anaweza kurejesha mkopo kwa wakati, tofauti na labda ambavyo walikuwa wanafikiri, kama ambavyo umesema imesaidia pia kwenye kubadilisha uelewa. So far kwa average ni kama asilimia ngapi ya mikopo ambayo inafanya vizuri kutoa kwenye ile jumla kuu ya mikopo ambayo inakuwa inatoka?
Labda takwimu ya rahisi sana naweza kutoa ni hii kwamba katika mikopo hiyo ya trilioni 1 na bilioni 700 ambayo imebidi tulipe kwamba garantii ni bilioni 28 tu. Kwa hiyo unaweza hapo ukapiga hesabu kwamba mikopo, kwa hiyo katika mikopo ya trilioni 1 na bilioni 700 ni bilioni 28 tu ndio ambayo tunasema ilifika kiwango kwamba sasa hauwezekani tena tulipe. Kwa hiyo utaona kwamba percentage ni ndogo ya ambayo kimelipwa. Kwa hiyo hii inatoa confidence kwamba zaidi kwamba sekta hii inakopesheka, kwa sababu kama kwenye mikopo ya trilioni 1 na bilioni 700 ni bilioni 28 tu ndio imeweza kufikia kwamba sasa okay, huu umeshindikana, sasa tulipe hii dhamana. Ina maana watu wengi wanakopesheka. Na kitu kikubwa kwenye experience yetu, sekta ya kilimo, ni ukweli unaweza kusema kabisa kwamba katika miaka mitano, katika kila miaka mitano mtu ambaye yuko kwenye sekta ya kilimo na ukikaa nao atakwambia katika kila miaka mitano kuna mwaka mmoja utakwenda vibaya. Hii ndio sekta, kutatokea mvua kubwa sana, kutatokea ukame, bei zitashuka, kutatokea hivi, kutatokea sijui wadudu, kutatokea kitu. Kwa hiyo PASS confidence tunayoleta nyingine kwa taasisi ya fedha ni kumwambia kwamba usiwe na wasiwasi, fanya kazi na huyu mteja, kumtafutia utatuzi wa tatizo lake hii kwa huu mwaka mmoja au miwili aliyopata matatizo, sisi hatutaondoa dhamana yetu. Kwa hiyo hii inasaidia kwenye taasisi za fedha kufungua mlango wa kuongea na huyu mteja, badala ya kusema kama basi umepata matatizo basi tulipe tuuze dhamana yako, kwamba waweze kukaa naye na kuweza kuongea naye na kufanya kazi. Kwa hiyo hiki ni kitu pia kikubwa sana ambacho PASS tunakileta. Na hata kwa wengine wateja wa namna hiyo tumefika mahali tunasema basi sawa, tunajua utatuzi huko hapa, basi tulikuwa tumetoa 20%, tutatoa 25% ili tu tuhakikishe mteja huyu anapata solution, kwa sababu tunaelewa sekta na tunajua kwamba utatuzi upo wa hapo alipo.
Safi sana. Huyo ni Yohane Kaduma, kama nilivyokuambia, Managing Director wa PASS. Ushafahamu PASS inafanya nini, uhusiano wa mazingira pamoja na kilimo, na leo tutajua mengi zaidi kuhusiana na Kijanisha Maisha, ambayo ni program ambayo kimsingi itakuwa inasimamiwa na PASS na washirika wake wengine ambao inafanya nao kazi. Mimi naitwa Caesar, thank you so much for your time. Bado tupo Dar es Salaam Serena Hotel kwa ajili ya kushuhudia yale ambayo yatakuwa yanatokea hapa. Good morning.